Hardcore tabaka gumu lile la jamvi hardcore. Sawa. Kumbuka area yetu ya zile partition ndio tunaoenda kuweka nini? Hardcore. Room ya mashine pamoja na nini? Na room ya office. Total area yetu tumepata ni 13 point ngapi? Point 395. Umeona? Kazizidisha na ngapi? Na 0.5 ngapi?
15.
15. Kwa hii ndio volume tunayokwenda kubaka. Tunaenda kupanga nini? Tunaenda kupanga hardcore.
Hii ndio tunayo backfill. Ah, kuweka hardcore.
Hardcore tunaenda kulei kwenye,
Ah. Okay, kwa hiyo ina maana hii kumbuka 0 point.
sorry, kuna sehemu tumechanganya hapa.
Wapi?
Hata sijakumbuka, sorry for that.
Wapi?
Kuna sehemu tumechanganya hapa. Tulichanganya kitu fulani. Baada ya kuzidisha hapa tulizidisha kwa nini? Tulizidisha kwa thickness ya hardcore. Baada ya kuzidisha ile thickness inayotakiwa kuwa tukifanya kwa backfill hapa.
Kwani tuna backfill nini? Kwani tunaweka tunajaza pote? Jaza pote.
Hatujazi pote, kanabaki. Kumbuka sisi tulichokifanya pale tuliadi plinth level 450 mm.
Sawa. Kwa hiyo sisi tumeweka kipande kadogo.
450 mm minus 0.45 minus 0.15 ambayo ni thickness ya hardcore. Kwa ile iliyokuwa ina remain ndio tutakiwa tuizidishie hapa ili tupate exact backfilling rate.
Ah, kwa hiyo ina maana hii tumeweka thickness ndogo.
Hii tumeweka thickness ya nini?
Ah.
Tumeweka thickness ya hardcore baada ya kuchukua ile thickness ya halisi ya nini?
Ah,
Ya backfilling. Umekumbuka hiyo point eh?
lakini sometimes kwa mfano kama hardcore nimeona huku kwenye michoro ya intake tunaweka milimita 300.
It's okay, na depend na eneo.
Na hata nani structure yenyewe.
Na depend, ndio maana nakwambia ina depend with level of terrain. Kama terrain yako iko zaga zaga, kwa hardcore inaweza ikawa kubwa. Backfilling. Let's say kwa mfano hichi hapa, si ndio? Hiki si ni kichumba cha mashine. Chumba cha mashine. Kwa tunategemea hapa kwa kuna vibration. Kwa zile effect za vibration zote zinabebwa na nini? Zinabebwa na floor.
Na
Ndio? Na floor ina include hardcore. Kwa lazima hapa hardcore yake iwe ni nini? Iwe ni imara. Kwa tunaweza tukasema labda hardcore yetu iwe ni 0, 0.1, 0.3. Ile thickness yetu.
basi tuiache. Basi tuiache.
Tuiache ukiwa na maanisha.
Kwa sababu kwa hivi inakuwa sawa. Kwa sababu hapa inayobaki hapa 0.3.
Ah, okay, nishakuelewa. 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 Kwa hapa itakuwa baki 0.3 ndio tunaweza kuifanya kwenye nini? Kwenye hardcore. Ndio. Kwa hardcore yetu tumeshapata area ya hardcore ni ngapi? 13
Ngapi?
13.395 .395 mara ngapi? Mara 0.3. 0.3 mili. Then utapata hardcore thickness sana ngapi? Hardcore volume sana ngapi?
395 alafu 0.3. Hizi ni 30 nyingi.
Sasa 30. Ule ukubwa wa nani?
Lakini hadi kwa sisi mawe mawe.
Ni mawe.
Mawe.
Kwa hiyo itakuwa ni mawe makubwa sana unayopanga pale. 0 point ngapi?
4 inakuwa ni 4 point
Kwa utapata mita cubic 4.02, ndio. Yeah, approximately hizi less than mita cubic 5, ndio. Then tunakuja one trip inakuwa sana ngapi?
4
Na 3.5. Kwa mita cubic 5 zitakuwa sana ngapi?
kwenye
Kwenye hardcore hapa. Utapata trip ngapi za hardcore?
gawanya kwa 3.5.
Haya trip moja point
4 2.
almost kama trip mbili, si ndio? Kwa almost utapata hapa ni two ngapi? 2 trip. 2 trip. Unaona? Mpaka hapo tuko sawa? Mpaka hapo tuko sawa. Baada ya hardcore tunakwenda kwenye kipengele kinachosema plinth beam. Plinth beam ina vitu gani? Baada ya hardcore tunakwenda kwenye plinth beam. Plinth beam bana
Unaona?
ina nondo Nondo, si ndio?
Na
Ina zege, si ndio? Kuna reinforced concrete bar, kuna formwork, formwork ina aggregate ambao ndo tumesema concrete, si ndio?
na formwork.
Basi hivyo ndo vitu tutakavyokuwa. Umeona? So kwenye formwork lazima tuwe tuna mbao pana, umeona? Mbao pana ambazo zitakava size ya plinth beam yetu, umeona? Na kuacha kinafasi cha kuattach kwenye nini? Kwenye ukuta uliojenga, umeona? Sasa hapa tutakuja kwenye size za mbao, umeona? Size za mbao alafu na nini? Na size za nondo. Umeona? Size za mbao na size za nondo. Tuanze na mbao, si ndio? Mbao kwa kawaida tunazotumia kufunga formwork ni zile mbao pana zenye inchi moja, umeona? Inchi moja kwa inchi 8 au inchi 6 ni ndogo sana.
Sita.
Inchi sita ni ndogo. Yaani unapozungumzia inchi 6 ni mbao ambayo hauna tape measure au nikuoneshe.
Ipo hapo, ipo kwenye drawer hiyo.
Unapozungumzia inchi 6,
Sio hapo. Drawer hii kwenye ya juu kabisa, ya juu kabisa.
inchi 6 hii hapa. So utakuta inchi 6 hii thickness yake ni ndogo sana. Na kwa kawaida lazima tuache inchi moja ya kufix kwenye ukuta. Kwa hiyo utabakiwa na inchi 5. Umeona?
8.
Utabaki na inchi 5. Kwa hiyo ukichukua mbao ya inchi 8, ukiacha inchi moja, almost utakuja kufix plinth beam yako yenye inchi 6 au inchi 7.
Sawa.
Umeona? Lakini kwa kawaida serikali ambavyo huwa tunafanya hapa, si ngapi? Tuna sentimita, tunatakiwa tupate mbao yenye ngapi? Hapa huwa mara nyingi huwa wanaenda kuchanisha kabisa mbao au wanaenda kuchukua viwandani kwa special order au wanaenda kuchukua kwa wale watu ambao wanauza.
Au kuna au kwa hizo zinaitwa nini zile? Marine.
Ehe, very nice. Wanaweza wakatumia marine boards. Umeona? Wananunua marine boards ambazo zinakuwa zina upana wa ngapi? Wa mita 2.5, umeona, kwa mita 1.5. Umeona? Zeni wanazichana katikati. Wanazichana kwa dimension. Hizo hizo dimension wanazotumia ni ngapi? Marine board specifically ina inchi 1. Umeona? Hiyo thickness yake.
Kwa ile sawa.
Kwa hiyo mita 2.5 kwa mita 1.5 marine board hiyo ukichana pale katikati utajua unapata vipisi vingapi. Umeona? Hesabu rahisi, tutumie hiyo marine board. Complicated kidogo, si ndio? Tumeshapata dimensions za marine board. Umeona?
2.5 kwa 1.5.
1.5, 2.5. Ndio.
Sawa.
2.5 length, 1.5 width. Then sisi tunataka tufix
Nchi pointi mia sentimita 80.
labda nini? Tunataka tufix hiyo nini plinth beam yetu yenye inchi ngapi?
8.
Yenye inchi 8, si ndio? Kwa lazima tutakuja tuchane marine board yenye inchi 9 width. Umeona? Sentimita 23. Umeona? So utakachokuja kufanya, utachukua kwanza 1.5 ambayo ni width, 1.5 divided by 0.23 ambayo ni inchi 9. Utapata ngapi?
Hivi kwa nini? Kwa nini hapo mmechukua hizo 9 tena? Si ilikuwa 8.
Tunataka tumwage zege ya plinth beam au tuweke plinth beam yenye inchi 8, ndio?
Ya nchi 8. Ah, tunataka tuweke ya nchi 8.
Kwa lazima tuache inchi 1 kwa ajili ya kufanya fixing itakao kuja kushika ukuta. Umeona? Unaweza ukaigonga msumari hapa hii inchi 1. Kwa ndio maana tumechukua inchi 9 ambayo ni sentimita 23.
Kwa 1.5 ndio kwa 0.2.
Umeona? Kwa utapata vipande 6.
Kidogo, si kama ni waste.
Hicho kinachobaki sio waste, kitatumika. Umeona? Kwa sababu formwork, tukirudi kwenye formwork kama formwork tuzungumzie kidogo tu. Formwork ina part zake. Kuna hizi side boards ambazo ndio hizo tumezicalculate. Umeona? Look, mfano wa formwork inavyokuwa. Umeona? Kuna hizi side board ambazo ndio tumepata zinakuwa pisi ngapi?
6.
6 katika formwork moja. Hii inayobaki pointi 5 ni kipande. Umeona? Kwa hichi kipande tutakuja kuchukua hizi zinazokuja huku juu, zinazokuja kufix huku juu. Umeona? Tunazitaka nini?
Kushikilia hii na hii.
Zinazoshikilia sideboard kati ya sideboard moja na sideboard nyingine. Umeona? Strip. Tunavita vistrip hivi vinavyokuja kukaa. Unakagonga msumari kwenye side moja huku unakagonga msumari kwenye side moja nyingine. Umeona? Kanashikilia formwork yetu.
Sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo waste. By so doing tutajua nini bodi moja, marine bodi moja inatupatia vipande 6 vya nini?
Side.
Vya sides. Vipande 6 vya sides.
Kwenye urefu wa 2.5.
Umeona? Ni urefu wa 2.5. Lakini look, sisi tuna marine board.
Hayo.
Look, sisi tuna line mita 19. Umeona? Zinaweza kuja kuzunguka nini? Zinaweza kuja kuzunguka.
Ina maana itakuwa marini ngapi? Itakuwa ni 19, si ndio? Kugawanya kwa 2.5.
Look sasa. Kitaalamu tunachokifanya kabla ya kuchukua hiyo 19, kuna kitu hapa nataka nikuelekeze. Kitaalamu tunapofanya site, si ndio? Tunaangalia ramani yetu ilivyo hapa, ina hii partition ya katikati. Umeona? Hii partition ya katikati tulijumlisha kwenye zile running meter. Unakumbuka? Lakini tunapokuja kumwaga zege hapa katikati, kumbuka huko tumeshapanga adiko kwenye room ya kwanza tumepanga adiko na room ya pili tumepanga adiko. Kwa hii partition ya katikati huwa tunaweka nondo tu, tunazilaza nondo. Ili hizi nondo tutakapokuja kuzilaza hapa zinaungana na nondo za huku kwenye hizi kuta mbili, kuta wa nje na wa nje. Umeona? Then tutakapokuja kumwaga oversight concrete ina cover kote. Kwa hiyo hapa katikati hamna haja ya kuweka nini? Formwork. Umenipata kidogo? Kwa sababu over concrete itakuja inamwaga kote.
Sawa.
Then kuna kitu kingine. Formwork zetu tutaweka nje tu. Umeelewa? Kwa sababu ni formwork ambazo tunakwenda kufanya nini?
Kwa ina maana hapo katikati hamna hiyo,
Hamna formwork.
hamna ile hii hapo mwekaji jina hapo.
Nondo. Nini?
Hii.
Prince beam. Tunatandika nondo. Umeona?
Nondo peke yake.
Ya tunatandika nondo peke yake. Ili zege zije ziumane. Maana hapo kuna method mbili. Ila method ambayo ni very accurate. Prince beam ya katikati inaungana na oversight concrete ili ziumane moja kwa moja, yani zivaane zile zege.
Okay, hiyo
Umeona? Japo wengine huwa wanapenda kuzitenganisha, lakini it's not most accurate. Umeona? Wanapenda kutenganisha, wanamwaga zege la prince beam kwanza, wakizifunga, wakimwaga zege la prince beam peke yake lazima hapa katikati uweke formwork. Lakini ukitaka useme oversight concrete iendane pamoja na prince beam, umeona? Kwa hiyo utafunga formwork kwa nje alafu utatandika nini? Nondo. Lakini ikiwa kwa maana ya prince beam kama prince beam lazima hapa uweke nini? Hapo ndio maana nimekwambia site huwa tunafanya hivi. Umeona? Clear? Okay. Nisikuchanganye, twende prince beam kama prince beam. Okay? Sawa. Kwa tuna line zetu mita ngapi?
19.
19. Then hiyo 19 tunataka nani ngapi?
Idadi ya
Kwa 19 tunagawa kwa 2 point ngapi? 2.5, ndio. 2.5 napata vipande 7 point ngapi? 7.6. Then sisi tunahitaji sisi approximate 8, vipande 8, approximate vipande 8 pieces za marine boards, ndio.
approximate 8.
Then tunataka tutumie marine board. Kwa tutakuwa na marine board ngapi?
Na kwa sasa tumegundua hii moja tutakayoenda kuinunua hii itatupa marini hivyo vipande
Vipande 6. Tupate vipande 6, si ndio?
ina maana marini mbili.
Kwa tutatumia marine board mbili kwenye kalamani chetu cha nini? Cha msingi. Kwa almost hapa formwork tumemaliza, tutapata marine board ngapi? Mbili.
Hiyo sio mara mbili. Mara mbili.
Look.
Au umesema ndani hatuweki nani? Hatuweki fomu.
Ona tuweke na ndani. Kama tukiweka na ndani, na maana hii tutaizidisha mara mbili. Hii 8, 8 itakuwa mara mbili. Kwa sababu hii 19 tumechukua side moja.